Hatimaye mtangazaji kutoka Wasafi FM ambaye anafahamika kama Juma Lokole, tumeona namna ambavyo kuanzia siku ya jana alikuwa anaposti video nyingi sana na baadhi ya watu wakimpongeza kwa kile ambacho amekifanya. Hii ni baada ya kujizawadia zawadi ya gari ambayo ni aina ya Prado, yani gari mpya kabisa. So kuna kampuni ambayo aliingia nao mkataba kwa kulipa kidogo kidogo, then mwisho wa siku akampatia gari, japokuwa mwenyewe anasema kwamba bado hajamaliza deni ya gari hiyo. Sasa ukichana na Juma Lokole, kubwa zaidi kama ulivyofahamu, Juma Lokole ana umri wa miaka 32. Sasa kinachoendelea kwenye birthday ya Juma Lokole siku ya leo, tumeambiwa watu wengi sana wameweza kualikwa, lakini kati ya watu ambao wameweza kufika kwenye birthday party ya Juma Lokole ni pamoja na CEO wa Konde Gang, hapa namzungumzia Harmonize, pamoja na Diamond Platnumz na wasanii wengine mbalimbali kutoka WCB wameweza kufika kwenye hafla au party ambayo imeandaliwa na Juma Lokole. Lakini Juma Lokole ameandaa iftar au futari kwa ajili ya kuwakutanisha baadhi ya marafiki na watu wake wa karibu ambao wameweza kufika kwa ajili ya futari hiyo na kusherekea birthday party. So kati ya Harmonize na Juma Lokole katikati walikuwa hawako sawa, lakini Diamond Platnumz kwa nguvu yake aliweza kuwakutanisha wawili hawa wakamaliza tofauti zao. Lakini tumeambiwa za chini chini, moja kati ya kitu ambacho kikubwa amefanyiwa na Diamond Platnumz ni zawadi ya mjengo. So hii imekuwa surprise ambayo Mama Dangote anasema ilikuwa ni kwa muda mrefu sana Diamond Platnumz alimuahidi Juma Lokole ipo siku atampatia zawadi, na sasa hivi rasmi amempatia zawadi ya nyumba ambayo nyumba hiyo inakadiriwa kuwa na thamani kubwa sana, japokuwa Diamond Platnumz mwenyewe hajaweka wazi, lakini ni nyumba ya gharama sana ambayo ipo maeneo ya Kigamboni. So Juma Lokole mwaka 2024 kwa upande wake atakuwa ameuanza vizuri sana. Juma Lokole bado hajaanza kumiliki nyumba, alikuwa anaishi apartment, na wakina Aristote pamoja na Mwijaku ni moja kati ya watu ambao walikuwa wakimpiga sana vijembe kwamba anakaa nyumba za kupanga na nini, lakini Diamond Platnumz amemkabidhi hati ya nyumba Juma Lokole, na tayari sasa hivi Juma Lokole anamiliki mjengo wake maeneo ya Kigamboni. So wasanii wengi sana pia wameweza kumposti Juma Lokole, ikiwemo Diamond Platnumz, Esma Platnumz, Zuchu, pamoja na D-Voice, lakini Lavalava pia wamemposti, wakina Romy Jones na WCB kwa ujumla wote wameshiriki kwa namna moja ama nyingine kumpongeza katika siku yake ya kuzaliwa Juma Lokole.